Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mika Ndaba, na huu ni mwendelezo kuhusiana na taarifa ya kifo cha mbunge wa Ushetu na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Elias Kwandikwa. Leo tumempata tena katibu wake Julius Mwandu Lugobi ambaye ni katibu wa mbunge Kwandikwa, kwa anafanya naye kazi wakati bado akiwa hajafariki.
Kinachoendelea sasa hivi nafikiri ni yale maandalizi kwa ujumla ya kumstiri marehemu kwa maana ya nyumbani kwao alipozaliwa, na taratibu nafikiri kufuatilia kwenye mtandao utaona kuna ratiba ambayo imetolewa na mamlaka husika ambayo inaonyesha zoezi litaanza kwa kuaga kule Dar es Salaam tarehe 6 katika ukumbi wa Karimjee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nafikiri watu mbalimbali, waheshimiwa wabunge na viongozi mbalimbali waandamizi wa serikali watapata nafasi ya kuaga mwili kule Dar es Salaam ukumbi wa Karimjee. Hiyo itakuwa ni tarehe 6, na pia tarehe hiyo hiyo 6 majira ya mchana, kwa sababu kule wa viongozi wataaga asubuhi, lakini baadaye mchana mwili utakwenda nyumbani kwake Kibaha, maeneo ya picha ya ndege, ambao ndio makazi yake rasmi kwa maana ya familia.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa wananchi wa pale pia na wenyewe watapata kumwaga jirani yao.
Ndio.
Na baadaye tarehe 7 asubuhi mwili utakuwa unasafirishwa kutoka sasa huko Dar es Salaam na Kibaha kwa maana ya kuleta katika wilaya ya Kahama.
Ndio.
Huku wilaya ya Kahama tunategemea tarehe hiyo 7, 8 zote ni siku ambazo ni za kuaga mwili, lakini siku ya kustiri mwili itakuwa ni tarehe 9 ambao maziko yatafanyika nyumbani kwao kijijini, kijiji cha Butibu, kata Kinamapura, halmashauri ya wilaya ya Ushetu.